Kwamba jeshi la polisi mkoa wa Mara linawashikilia watuhumiwa watano wa tuhuma za mauaji ya Mwalimu Monica Festo Patrick, huyu ni Mchaga, miaka 31, mwalimu ya shule ya msingi Langambiriri iliyoko wilaya ya Itilima mkoa wa Simiyu. Ni kwamba kabla ya tukio hilo, Mwalimu Monica Festo Patrick ambaye kwa sasa ni marehemu, akiwa safarini akitokea kwao Kilimanjaro kwenda kwenye kituo chake cha kazi Simiyu, akiwa ndani ya gari, ndani ya basi, alikutana na mtu mmoja anayejulikana kwa jina la Makere John. Katika mazungumzo yao, yule dada alimsimulia yule mtuhumiwa kwamba anataka kujishughulisha na biashara ya uchimbaji wa madini. Alimshauri huyu mwalimu kabla ya kufanya biashara hiyo aje huku Musoma aweze kufanyiwa kuombewa dua na aje na shilingi milioni 10 kwa ajili ya kuziombea dua ili biashara yake ya madini iweze kwenda vizuri. Ndipo mnamo tarehe 24 mwezi wa kwanza 2023 Mwalimu Monica Festo Patrick ambaye kwa sasa ni marehemu aliondoka nyumbani kwake kule Itilima kuja mkoa wa Mara. Kufika hapa majira ya saa 3 za usiku akiwa na shilingi milioni 9.5 laki alipokelewa na mwenyeji wake ambaye ni Makere John. Baada ya kupokelewa alielekea maeneo ya Makoko ambapo dua ilikuwa imeandaliwa kwa ajili ya kufanyika dua. Walienda eneo la nyumbani kwa mtuhumiwa mmoja na watumia kwa lengo la kumsomea yule dada dua, lakini walitoa masharti kwamba hiyo dua mpaka ifanyike lazima ifanyike ndani ya ziwa. Kwa hiyo walimpeleka ziwani. Kabla ya kumsomea dua, walimshauri kwamba kuna juisi fulani alipasa inywe, akishakunywa ile juisi ndipo dua inafanyika. Kulingana na maelezo ya watuhumiwa, walimnywesha kilevi ambavyo wanasema ni Valium, ile dawa ya usingizi ya hospitali, pamoja na vilevi vingine. Yule dada aliposinzia, wakamnyonga, walimbana, yani wakakosa pumzi. Alipofariki wakamtupa kwenye matete, wakachukua pesa wakaondoka zake. Baada ya kutekeleza mauaji hayo, mwili wa marehemu walitupa ndani ya maji pembezoni mwa ziwa Victoria, eneo ambalo lina uoto wa matete, kwa lengo la kuzuia mwili huo kuibuka kiurahisi. Simu ya marehemu ilitumika kutuma ujumbe mfupi wa maneno kwa mmoja wa walimu ambao huyu marehemu alikuwa anafanya kazi nao, ukisema "Sitaki tena kazi ya walimu, nimeamua nikiwa na akili zangu timamu." Na pia simu hii ilituma ujumbe kwa dada yake na marehemu kwa ujumbe unaosomeka kuwa "Dada, nimeamua kwenda kutafuta maisha, naomba niangalizie watoto wangu na kwa sasa navuka mpaka." Baada ya kutuma ujumbe huo, namba ya simu ya Mwalimu Monica Festo Patrick haikupatikana hewani. Baada ya hapo, ndugu kuona hivyo, walikwenda kutoa taarifa katika kituo cha polisi Itilima na ufuatiliaji ulianza mara moja. Kikosi cha kupambana na makosa ya mitandao Cyber Crime Unit cha polisi mkoa wa Simiyu pamoja na kikosi cha Cyber Crime Unit cha polisi mkoa wa Mara walishirikiana kuweza kufuatilia mawasiliano kati ya Monica pamoja na mtuhumiwa. Kwenye ufuatiliaji huo ilionekana kwamba mara ya mwisho mtuhumiwa alionekana mkoa wa Mara. Kwa utaalamu mkubwa wa vijana wetu wa Cyber Crime Unit waliweza kumpata mtuhumiwa aliyeshiriki katika mauaji haya, na baada ya kumhoji alikubali kwenda kuonyesha mahali alipoficha huo mwili. Mahojiano yalifanyika, vile vile akawataja wenzake wanne ambao tayari tunawashikilia na tunaendelea kuwahoji. Labda nitoe wito wa jeshi la polisi mkoa wa Mara, linataka wananchi wote waliopotelewa na ndugu zao katika mazingira ya kutatanisha wenye jinsia ya kike katika mikoa ya Arusha, Mwanza, Mbeya, Songwe, Shinyanga, Dodoma, Morogoro, Tunduma, Kilimanjaro na Singida kuwasiliana na ofisi ya kamanda mkoa wa Mara kutoa taarifa, kwani bado tunaendelea na ufuatiliaji. Inaonekana ni watu wengi wameuawa kwa njia hii. Ndugu wanahabari, katika uchunguzi na katika mahojiano Ya watuhumiwa wametaja kwamba haya matukio wameanza kuyafanya toka mwaka 2017, 2018, 2019, 2020 mpaka mwaka huu 23 katika maeneo mbalimbali, lakini wenyewe walikuwa wanawavuta wale watu wanakuja kufanyiwa ukatili katika mkoa wa Mara. Na inaonekana katika huku mikoa ya jirani ambayo nimeitaja hapa kuna mawakala wao ambao wenyewe wanakonvinsi watu, wakishaingiza kwenye laini wanawatuma kuja huku kwa ajili ya kuombewa dua. Na kwa uchache ni watu zaidi ya 20 ambao tayari wameuawa katika mtiririko huu. Na modus operandi ilikuwa inatumika ni hiyo hiyo, kwa baada ya kuwaua, kunyang'anya pesa zao, wanafukiwa kwenye maji kule kwenye ziwa Victoria. Ila niwaombe wananchi vile vile waache tamaa, sababu tamaa ndio chanzo cha matatizo yote haya. Tamaa ya utajiri wa haraka haraka. Hakuna pesa inayopatikana kirahisi. Pesa inapatikana mpaka utoke jasho. Kwa hiyo kwa mazingira haya inakuwa rahisi mtu kuvutika na hawa matapeli na mwisho wake unapoteza maisha.